Furaha yangu ni kumsindikiza mgombea wa uwenyekiti Mheshimiwa Kilawila kurudisha fomu, na ninaamini kwamba anaweza kuwa mwenyekiti wa kanda sababu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro, amefanya vizuri sana kwenye chama, lakini amekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi vijijini, alifanya vizuri sana kama diwani. Kwa mimi namuunga mkono Mheshimiwa Kilawila na nitakuwa mstari wa mbele kumtafutia kura. Ninaamini anatosha kuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini.
Unahisi labda hatakuwa na utofauti wowote ukilinganisha na ambaye anamaliza muda wake Godbless Lema?
Mimi sihitaji kumsemea anayemaliza muda wake, lakini mimi kwa upande wangu ninaona kwamba Kilawila anatosha kwenye kanda ya kaskazini. Nimesema weledi wake, nimesema kazi zake alizozifanya. Na niko hapa kwa sababu nimekubali kupanga mstari kuhesabiwa, niko mstari wa mbele kumuunga Kilawila kuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini.
Mtazamaji, tupo hapa katika nje ya ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa Arusha, na hili ni shangwe la wanachama wa Chadema ambao hii leo wamerudisha fomu ya mwenyekiti wao wa kanda ambao ni Kilawila.
Habari nzuri kabisa. Habari ya mjini ni Kilawila.
Mbona furaha imezidi kina?
Kaskazini. Kaskazini.
Furaha mbona imezidi kina? Kipi ambacho kinakufanya unakuwa na furaha hivi?
Kumuona kaka Kilawila tuna uhakika anashinda kwa kishindo.
Yes, akishinda labda nini matarajio yenu?
Matarajio yetu mabadiliko kanda ya kaskazini. Tunataka hali mpya kaskazini, nguvu, upendo na mshikamano.
Yes, mtazamaji, bado tupo nje za ofisi ya kanda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mama, tuzungumze, tuongee kidogo. Habari yako mama?
Salama.
Kipi ambacho kimekufanya unakuwa na furaha kiasi hichi?
Kwa sababu tunaenda kushinda kwa kishindo, tunataka upendo na amani na mshikamano kanda kaskazini. Tumekosa muda mrefu sana.
Urahisi wa furaha nani atawapa sasa?
Kilawila hamna mwingine. Ndio.
Kilawila, kwa nini mnakuwa na furaha?
Tuna imani naye sana. Kwa sababu ana busara na hekima. Hana chuki za ovyo ovyo. Ndio.
Yes. Mtazamaji, bado tupo nje za ofisi ya kanda cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tuzungumze mzee. Shikamoo mzee.
Jambo, marhaba.
Kipi ambacho kimekufanya leo upo hapa?
Na?
Kipi ambacho kimekufanya leo upo hapa umekusanyika na mna furaha kiasi hichi?
Na furaha kubwa sana kwa sababu mwenyekiti wangu wa mkoa anarudisha fomu ya kugombea mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Chadema. Na mimi Chadema naipenda sana. Maana ni chama cha kutetea haki za watu. Ndio.
Nini ambacho kinakufanya labda mnategemea nini kutoka kwa mwenyekiti wa kanda ambaye amerudisha fomu yake leo?
Ataendeleza mambo mazuri au ataendeleza maendeleo ya chama kanda nzima. Na kila mahali na kila mkoa na kila jimbo litakuwa kwamba maendeleo yake ya chama yanakwenda juu sana.
Mzee wangu, wewe unaonekana ni kwenye siasa upo muda mrefu, unahisi ataleta mapinduzi gani kwenye chama hichi Kilawila?
Yeye ataleta mapinduzi kwa sababu kwamba nimekaa naye katika mkoa nikaona kwenye kanda anaweza.
Yes. Mtazamaji, bado tupo hapa nje ya ofisi za kanda cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa jijini Arusha. Tuzungumze na mama. Mama, habari yako?
Mimi si jambo.
Tuambie furaha yako ikoje siku hii ya leo, mpo hapa amerudisha fomu?
Yaani furaha leo niko vizuri sana, Chadema tuko vizuri kutokana na kura zilizopitishwa sio za uhalali. Lazima tupate raha, sisi hatuna chuki. Vyama vyetu ni vya kwetu, lakini tatizo lililotokea kura zikuenda halali. Ndio maana nakuta tunamleta mgombea wetu kwa raha zetu na shangwe.
Naamini mtashinda.
Sisi kushinda tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamtegemea Mungu.
Matarajio yenu ni yapi kwa Kilawila?
Matatizo sisi hatuna shida, tunampenda sana, atuongoze vizuri na atusikilize kama sisi wananchi.
Asalamu salama kamanda. Tunamshukuru Mungu. Tupo leo kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kidemokrasia, kwa ajili ya kuonyesha chama kimekuwa. Basi tunaona viongozi mbalimbali hapa wamefika. Mimi naitwa Ima Tarimo, ni katibu wa Chadema wilaya ya Rombo. Tumefika tu kwa ajili ya kuendelea kumsindikiza mwenzetu ambaye ameonyesha nia ya kuchukua uongozi wa wenyekiti kanda ya kaskazini.
Asante.
Matarajio yenu ni yapi sasa kwa Kilawila?
Sisi tunaamini ni mtu busara, ni mtu ambaye ametulia, ni mtu ambaye ni mpambanaji na anakipenda chama. Kwa hiyo tunategemea kwamba atafanya mageuzi makubwa ndani ya kanda kaskazini. Ataunganisha majimbo yote, ataunganisha mikoa yote na hatimaye heshima ya chama, heshima ya Chadema iweze kurudi kanda ya kaskazini.
Godbless Lema alikuwa ni mwenyekiti wa kanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu. Labda mnahisi kuna mahali akutimiza majukumu yake vizuri, ndio hiyo ambayo inapelekea mna matamanio na matarajio makubwa sana kwa Kilawila?
Hapana, hapana. Godbless Lema yeye amefanya majukumu yake vizuri, ametimiza wajibu wake. Ni vijiti. Chadema ni kama mbio za vijiti. Huyu amefanya, amefika asilimia yake, basi atamwachia mwenzake naye aende mbele. Kwa hiyo hatuwezi kusema Godbless hajafanya chochote, hapana. Amefanya kwa sehemu yake, na kwa sasa basi tunatamani kupata mtu mwingine pia naye mpya achukue mikoba hii atusogeze mbele. Kwa hiyo sisi tunampongeza Godbless Lema kwa sehemu ambayo ameifikia chama, amepambana kwa miaka yake ambayo ametumikia chama akiwa mwenyekiti wa kanda kaskazini. Kwa hiyo wakati huu ambao amekuja Kilawila naye tunatamani na tunategemea kwamba ataanzia sehemu ambapo Lema ameachia, atavusha na atasogeza mbele kanda yetu ya kaskazini.
Hebu tuambie, Chadema siku mbili tatu nyuma kumekuwepo na migawanyiko na mivurugano hususan hapa Arusha. Mnahisi Kilawila ataenda kulimaliza hilo?
Yeah, sisi tunaamini kwa sababu ni mtu kwanza hana makundi na ametulia, ana uwezo wa kuunganisha watu wote. Tunategemea iwe ndio sehemu yake, tunampima kwa hilo kwamba aunganishe wanachama wote, aunganishe viongozi wote wa kanda kaskazini, na amebainisha mbele yetu kwamba yeye sio muumini wa kufukuza wanachama, yeye sio muumini wa kugawa wanachama. Kwa hiyo tuna imani kwamba ataunganisha chama na ataunganisha wanachama wote wa kanda kaskazini.
Kwanza naitwa Mahmud Daudi Lolo, mwenyewe binafsi nagombea nafasi ya katibu wa baraza la wanawake kanda ya kaskazini. Pia nimeongozana na mtiania wetu ambaye anarudisha fomu leo, Mheshimiwa Sana Kilawila, ambaye anagombea nafasi, anatia nia katika nafasi ya mwenyekiti wa kanda.
Naamini atashinda.
Naam.
Naamini atashinda.
Insha Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lake anasema kuwa na nakuwa na kiongozi mzuri ni yule ambaye anafatwa, anaombwa. Nataka niwaambie Watanzania na wanaonisikiliza, Kilawila hajawahi kuomba kugombea nafasi yoyote, bali huwa anaombwa kwenda kugombea nafasi hizo. Ndiyo, kwa hiyo kushinda atashinda.
Matarajio yenu yapo makubwa kiasi gani kwa Kilawila?
Na matarajio yake ni makubwa, ni mtu muungwana, ni msikivu, ni mtu ambaye anapenda ushirikiano, ni mtu ambaye atajenga umoja. Yes, naam. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kanda ya kaskazini. Naam, ndio.
Zungumza na wale wanachama baadhi ambao wanasema Kilawila hawezi akashinda.
Anashinda kwa kishindo kwa sababu kwanza yuko na wapiga kura, nusu ya wapiga kura wa kanda ya kaskazini. Kwa nini asishinde? Kama hii tu kuonyesha kwamba yupo na wapiga kura wanaopiga kura, kwa nini asishinde? Atashinda kwa kishindo inshallah.
Ile kuzungumza hapa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambapo wapo hapa na wamerudisha fomu hii leo. Dada, habari yako?
Salama.
Jitambulishe.
Naitwa Rose Patrick, katibu Bavicha. Yeah.
Yes, tuambie nini ambacho umekufanya umefika hapa na una furaha kiasi?
Na furaha sana kwa sababu hichi chama kina freedom, achana na hivyo ni haki. Yaani tunafanya vile vitu ambavyo ni tofauti na chama kingine cha yeah.
Na kipi ambacho matarajio yako ni yapi kwa Mheshimiwa Kilawila?
Matarajio kwa sababu na hichi tulichonacho leo, matarajio ni ushindi kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya mwenyekiti wa kanda, kwa hiyo tunategemea ushindi. Kwa sababu hivyo ni kiongozi ambaye ana malengo, ana maono, umeona? Kwa hiyo tunatafuta kiongozi ambaye ana malengo, sio kiongozi jasiri tu, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba jasiri hawezi kuwa kiongozi na kiongozi hawezi kuwa jasiri. Yaani lazima vitu viwe vyote. Kwa hiyo huyu tumemwona ni jasiri pia anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo la kutafuta kiongozi mwenye maono. Na hizi kama unavyoona wewe, yani anapita. Kwa unavyoona wewe, si unaona kabisa anapita. Wewe mwenyewe unaona anapita. Kwa hiyo mimi sina neno.
Wewe ni mdogo, unaonekana kwenye siasa mdogo, labda matarajio yako kwenye siasa ni kufika wapi?
Ya, ni kweli mimi ni mdogo kwa sababu yani kichama mimi ndo kama last born na miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo mimi malengo yangu kwenye chama ni napenda kwanza vijana kama kiongozi wa Bavicha napenda vijana wenzangu waone kabisa kwamba kuna mtu mdogo alafu yuko kwenye uongozi. Kwa hiyo kwanza kuna free ya uongozi kwenye chama, wakague eti ile sijui anakutenga kwa ni mdogo, hawaangalii eti unajua kuna ile mtu mwingine ni mdogo basi wanaangalia mawazo yako waweze kusikiliza au unasema hichi wanakataa. Kwa hiyo yani kwenye hichi chama mimi na malengo kwamba Natarajia kuwa kiongozi mkubwa kwa sababu ya hichi chama chetu, nataka nikilinde mpaka kufa kama nyimbo inavyosema.
Fika hapa kumsindikiza mwenyekiti wangu, sababu namuita mwenyekiti sababu naamini ameshashinda. Yeye ndo mwenyekiti wa mkoa. Kilichonileta hapa ni kumsindikiza mwenyekiti Kilawila.
Kana mna vibe sana, furaha kuanzia kutoka kule mpaka mmefika hapa. Kipi ambacho kinakufanya mnakuwa na furaha kiasi hicho?
Kitu cha kwanza, Kilawila ameshakuwa mwenyekiti wa mkoa. Ametuongoza vizuri, ni baba mwenye hofu ya Mungu, ni mtu mzuri. Kwa hiyo kama ameweza kutuongoza mkoa, tuna imani naye kwamba hata kanda atatuongoza.
Naamini kuna baadhi ya changamoto ambazo mlikuwa mnapitia kwenye chama hususan kanda ya kaskazini, nahisi anaweza akazimaliza.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba alishakuwa mwenyekiti wa mkoa na alitatua changamoto zote. Ameacha mkoa kule mkoani kwetu kuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini hata hilo ataweza. Sisi hatuna upinzani, wote ni tunajenga chama kimoja. Kwa hiyo atakayepita wote ni Kilawila na tunamwamini. Sisi hatuna upinzani.
Yes, shukran. Tuzungumze pia na mama.
Nimemsindikiza mwenyekiti wangu, mgombea mwenyekiti wa jimbo Kilawila. Ndio.
Matarajio yako ni yapi sasa kwa Kilawila?
Matarajio yangu ni Kilawila aongeze chama, atufikishe tunapotaka na pia tuvushe.